Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii, mada ya uzalishaji mali, darasa la 5. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali katika kijiji, mtaa na kata. Vile vile ulijifunza vikwazo vinavyoweza kujitokeza katika shughuli za uzalishaji mali. Katika sura hii utajifunza shughuli za uzalishaji mali kabla na baada ya uhuru na mapato yanayotokana na shughuli za uzalishaji mali. Vile vile utajifunza njia za kuboresha njia za uzalishaji mali. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza, shughuli za uzalishaji mali. Shughuli za uzalishaji mali ni kazi zote anazofanya binadamu ili kujipatia kipato. Kwa hiyo tunaambiwa shughuli za uzalishaji mali ni kazi zote ambazo anafanya binadamu ili kuweza kujipatia kipato. Shughuli za uzalishaji mali zina manufaa kwa binadamu, kwa mtu na kwa taifa. Kwa hiyo hizi shughuli zinakuwa na manufaa kwa mtu pamoja na taifa. Binadamu anaweza kuzalisha mali kwa kufuga, kulima, kuchimba madini, kufanya biashara, kuvua samaki, kufanya kazi za viwandani na shughuli za utalii. Zoezi namba 1, kuna zoezi ambalo utafanya au utajibu ili kupima je, unazifahamu hizo shughuli za uzalishaji mali. Tuanze kuangalia shughuli za uzalishaji mali kabla ya uhuru. Kabla ya uhuru, shughuli kuu za uzalishaji mali zilikuwa ni kilimo, ufugaji na uvuvi. Jamii zilifanya shughuli mbalimbali kutokana na hali ya kijiografia ya sehemu husika. Wakulima wengi walipatikana sehemu zenye udongo wenye rutuba na mvua. Mashamba yaliyolima yalikuwa madogo kwa ajili ya mazao ya chakula. Walilima kwa kutumia jembe la mkono. Pia wageni walipofika walifanya shughuli za kilimo kwa kuwatumia Waafrika kama vibarua. Kilimo hicho kilikuwa kahawa katika mikoa ya Kagera na Kilimanjaro na chai katika mikoa ya Iringa, Mbeya na Tanga. Wafugaji wengi walipatikana katika sehemu zenye maji na malisho ya mifugo ambazo hazikuwa na mbungo. Wafugaji walifuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, bata ili kupata nyama, maziwa, ngozi na mayai. Pia walifuga punda kwa ajili ya kubeba mizigo. Shughuli za uvuvi zilifanyika sehemu zenye bahari, maziwa, mito, mabwawa makubwa na kutumia vifaa vile kama vile mgono, ndoano, upinde na jafari. Kwa hiyo kuna zoezi ambalo linatokana na hivi vitu ambavyo katika shughuli za uzalishaji mali wa kwanza. Tuangalie hizo zilikuwa ni shughuli za uzalishaji mali ilikuwa kabla ya uhuru. Kwa hiyo tuangalie shughuli za uzalishaji mali baada ya uhuru. Shughuli za uzalishaji mali zilifanywa baada ya uhuru ni mwendelezo wa shughuli za uzalishaji mali zilizofanywa kabla ya uhuru. Shughuli hizo ni kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara, utalii na viwanda. Tuanze kuangalia sehemu ya kwanza, kilimo. Katika sehemu ambazo zilikuwa na ardhi yenye rutuba ndio walikuwa wanalima. Sehemu zenye ardhi yenye rutuba, kwa sehemu ambazo kulikuwa na mvua ndio walikuwa wanalima, kwa sababu sehemu yenye ardhi ambayo kuna kuwa na rutuba na kuna mvua ndio sehemu ambazo zinashawishi au zinavutia kuweza kulima na kilimo kuweza kustawi au kuweza kupata mazao kutokana na eneo husika. Kilimo kilichofanyika ni kilimo cha mazao ya chakula, mfano maharage, mahindi na mpunga. Kwa hiyo kila sehemu walilima mazao yao kutokana na eneo husika, na kuna sehemu zingine walilima mazao ya biashara kama vile pamba, mkonge, chai, kahawa na korosho, tumbaku pamoja na alizeti. Tuangalie ufugaji. Ufugaji, shughuli nyingine ya uzalishaji mali ambayo inaendelea kufanyika baada ya uhuru ni ufugaji. Shughuli ya ufugaji inafanyika katika sehemu ambazo hazina mbungo ili kuepusha mifugo isishambuliwe na ugonjwa wa malaria unaosababishwa na mbungo. Aidha, ufugaji wa samaki na kuku na wanyama wa mayai hufanywa katika maeneo mbalimbali ya hapa nchini. Ufugaji unaweza kufanywa kwa mfugaji mmoja mmoja au ufugaji wa kikundi. Tuone baadhi ya ranchi ambazo zipo hapa nchini. Zipo maeneo ya Kongwa mkoani Dodoma, Handeni mkoani Tanga na Ruvu mkoani Pwani. Vile vile kuna mashamba ya ng'ombe wa maziwa katika kituo cha utafiti wa kilimo na mifugo Mpwapwa mkoani Dodoma. Katika kuhakikisha mifugo inakuwa na malisho ya kutosha kwa mwaka mzima, hata wakati wa kiangazi, serikali inatenga mashamba ya nyasi ambayo nyasi hizo zikishakauka hukatwa na kuhifadhiwa na kufungwa katika mashine maalum na kuhifadhiwa kwa ajili ya mifugo. Tuangalie shughuli nyingine ambayo ni uvuvi. Uvuvi huweza kufanyika sehemu zote zile ambazo kunakuwa na mito, bahari, maziwa. Kwa hiyo shughuli ya uvuvi baada ya uhuru, wavuvi waliendelea kuvua samaki katika bahari, mito pamoja na maziwa na mabwawa makubwa.
Lengo la kujipatia ni kujipatia kipato na chakula. Njia zilizotumika katika uvuvi ni njia zile za asili na za kisasa. Baadhi ya njia za asili ni kuvua kutumia ndoano, mgono, mdema, mkuki. Njia za uvuvi wa kisasa hutumika ni vyombo vikubwa vya uvuvi pamoja na vifaa kama vile nyavu na ndoano. Tuone shughuli za biashara. Biashara ni shughuli nyingine za uzalishaji mali ambazo zinaendelea katika kufanyika hadi sasa. Biashara ni kitendo ambacho cha kuuza na kununua bidhaa. Kuna wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni kama vile Independent Power Producer, IPP, Bakhresa na Mohammed Enterprise. Kampuni hizi na nyingine nyingi huzalisha bidhaa mbalimbali na kuziuza nje ya nchi na nje ya nchi na kwa wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wapo ndani ya nchi. Wauzaji, walaji na wafanyabiashara wadogo wadogo humiliki maduka ya kuuza bidhaa mbalimbali kama vile sukari, unga, sembe, dona na ngano, sabuni na mchele. Wafanyabiashara wadogo wadogo ni pamoja na machinga ambao huuza bidhaa zao kwa kutembeza, yaani huwafuata wateja walipo kwa kutembea. Tuangalie shughuli nyingine, ni shughuli ya viwanda. Viwanda ni mojawapo ya shughuli ya uzalishaji mali nchini Tanzania. Baadhi ya viwanda tulivyonavyo ni viwanda vya sukari, viwanda vya nguo na viwanda vya kubangua korosho. Viwanda vingi vimeendelea kujengwa tangu nchi yetu ilipopata uhuru. Baada ya uhuru, viwanda vingi vilimilikiwa na umma. Hata hivyo, sera ya ubinafsishaji ya mwaka 1992 ilisababisha viwanda vingi kuuzwa. Baadhi ya wawekezaji hawakuviendeleza viwanda hivyo walivyovinunua, na hivyo basi walisababishia viwanda vingi kufungwa. Kuanzia 2015 serikali iliweka mikakati ya kufufua uzalishaji wa viwanda mbalimbali. Shughuli za viwanda husaidia upatikanaji wa ajira na imekuwa ni sehemu kubwa na sehemu muhimu ya uwekezaji wa watu kujipatia kipato chao. Pia viwanda huingiza serikali mapato kwa njia ya kodi. Vile vile viwanda huwezesha shughuli nyingine za uzalishaji mali kama vile kukua kwa kilimo, kwani wakulima huweza kuuza mazao yao viwandani kwa malighafi. Upatikanaji wa umeme, malighafi na uwepo wa wataalamu waliohitimu kutoka kwenye vyuo mbalimbali umesaidia kukua katika sekta za viwanda. Tuangalie shughuli nyingine, ni shughuli ya utalii. Sekta ya utalii imekuwa ni miongoni mwa shughuli za uzalishaji mali. Serikali, makampuni na watu binafsi wanashughulisha na sekta ya utalii. Sekta hii imeajiri watu katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, watu wameajiriwa katika kazi ya kutoa huduma hotelini, kuongeza watalii, udereva na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii sekta ya utalii imeweza kutusaidia kwa kiasi kubwa sana kuweza kuwapatia watu fursa mbalimbali za kuweza kujiajiri na wengine kuajiriwa katika serikali kwa ajili ya hii sekta ya utalii. Hapa kuna zoezi la kwanza ambalo tutafanya kutokana na hicho ulichojifunza katika sehemu yetu ya kwanza. Sasa tuangalie njia za kuboresha shughuli za uzalishaji mali. Njia za kuboresha shughuli za uzalishaji mali. Tumeona kwamba kuna shughuli za aina nyingi za uzalishaji mali zinazofanywa na mtu mmoja mmoja au familia au vikundi. Kwa mfano kwenye migodi, viwanda, mashamba makubwa ili kuweza kupata manufaa makubwa na yenye faida kubwa. Kuna umuhimu wa kuboresha shughuli hizo. Kwa hiyo tuangalie njia ambazo zitasaidia kuweza kuboresha hizi shughuli. Tuanze kuangalia kilimo. Je, kwenye kilimo utafanyaje ili kuweza kuboresha hizo shughuli? Shughuli za kilimo zinaweza kuwa bora endapo kama wakulima watatumia pembejeo sahihi, yani mbolea na mbegu zilizo bora na kulima kwa majira. Kwa hiyo tutagundua kwamba shughuli ya kilimo inaweza kuwa bora endapo pale wakulima wataweza kutumia pembejeo sahihi na mbegu zilizo bora wakati wa majira ya kulima. Pia maofisa ugani wanatakiwa kufanya kazi zao kwa ukaribu zaidi na wakulima, na vile vile maofisa ambao wanahusika katika shughuli za kilimo waweze kufanya kazi zao karibu na wakulima. Vile vile tuweze kuwapatia wakulima elimu na maelekezo sahihi ya kutosha kuhusiana na swala zima la kilimo bora. Vile vile tunaweza kuinua au kuboresha shughuli yetu ya kilimo kwa kuwapatia wakulima elimu ambayo itaweza kuwasaidia kuinua katika shughuli zao za kilimo. Kwa vile vile tena tunawashauri wakulima kuweza kutumia njia bora za kilimo kama vile kutumia plau na matrekta ili kurahisisha ulimaji na pia kulima eneo kubwa zaidi na kupata mazao. Tuangalie katika kipengele kinachofuata, ufugaji.
Mfugaji ili aweze kupata faida kutokana na ufugaji, kutokana na shughuli ya ufugaji, ni vizuri mfugaji kuwa na idadi ndogo ya mifugo. Kuchagua mifugo bora itakayotoa mazao mengi na bora. Aidha, mfugaji apatiwe ushauri kwa wataalamu namna gani ambayo atamsaidia aweze kuweza kufuga. Tuangalie kipengele kinachofuata ni uvuvi. Shughuli ya uvuvi. Ili uvuvi uwe wa matokeo mazuri, ni lazima uboreshwe kwa kufanya uvuvi unaozingatia njia bora. Kwa hiyo katika uvuvi ni lazima tuweze tuzingatie zile njia bora ambazo zitasaidia sisi kuweza kuvua. Na hizo njia bora ni pamoja na matumizi ya zana za kisasa wakati wa kuvua. Kwa hiyo inabidi tutumie njia bora na njia za kisasa ambazo zitasaidia sisi kuweza kuvua, na sio unaweza kutumia zile njia ambazo sio bora au njia ambazo hazitaturahisisha katika shughuli zima la uvuaji. Tuje kuangalia katika shughuli nyingine, ni shughuli ya viwanda. Viwanda viweze kuzalisha bidhaa bora zenye kukidhi mahitaji ya watu, vinahitajika mashine za kisasa, malighafi za kutosha, maji, nishati ya na soko. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika viwanda lazima kupatikanaji wa soko ambayo bidhaa ambazo zinatengenezwa zinaenda kuuzwa, malighafi ambazo zitapelekwa kiwandani ili kuweza kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo tunagundua kwamba ili tuweze kuboresha katika sehemu yetu ya viwanda ni lazima kuwepo na utekelezaji bora na usimamizi ambao utasaidia shughuli za viwanda kusimamiwa vizuri, hasa katika upatikanaji wa masoko, upatikanaji wa bidhaa ambazo zinatokana na viwandani. Biashara. Biashara ni shughuli muhimu katika uzalishaji mali. Ili kuboresha shughuli za kibiashara, ni vyema kuwa na miundombinu ya uchukuzi iliyo bora kama vile bandari, barabara, reli na usafiri wa anga kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa na malighafi. Kwa hiyo katika biashara tunaambiwa kwamba ni lazima kuwepo na njia bora ambazo zitafanyisha shughuli za biashara zifanyike vizuri. Na vile vile lazima kuwepo na mawasiliano mazuri ya mtandao ambayo itasaidia kufanyika katika shughuli za kibiashara. Na vile vile lazima kuwepo na huduma bora za kisasa za kibenki, uhusiano mzuri wa mataifa mbalimbali duniani na mteja wa kutosha na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo katika biashara kunahitajika kuwa na mtaji wa kutosha ambao utakuongoza kuweza kufanya biashara yako vizuri na kwa ufanisi. Tuangalie kipengele kingine ni utalii. Utalii kama shughuli ya uzalishaji mali ni muhimu sana. Sekta ya utalii inaweza kuboresha ili kupata kipato zaidi. Kwa hiyo katika utalii ni lazima tuweke vitu ambavyo vitatusaidia kuinua katika shughuli zetu za utalii. Mfano, kuweza kuweka miundombinu bora katika sehemu zile ambazo zina utalii. Hii ambayo itawezesha watalii ambao wanakuja kutalii kwenda kuangalia sehemu husika. Mfano wa mbuga za wanyama. Tuangalie mfano wa mbuga za wanyama, kuna Serengeti na Mikumi na sehemu zenye kumbukumbu za matukio ya kihistoria zinahitajika ziboreshwe miundombinu yake ili sehemu hizi ziwe rahisi kufikika au watu waweze kutembelea na kufanya shughuli ya utalii vizuri. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo utajifunza kutokana na hapo mada ambayo tumesoma. Tuangalie sasa kipengele cha mwisho, kipengele cha mapato na matumizi yanayotokana na shughuli za uzalishaji mali. Lengo kubwa la shughuli za uzalishaji mali ni kupata kipato. Kipato hicho ambacho kinaweza kutokana na mazao ya kilimo, madini, bidhaa za viwandani, mazao ya baharini, mazao ya mifugo kama vile ngozi na mapato kutokana na shughuli za utalii. Kwa kiasi kikubwa kipato hicho kinamfikia mmoja kwa mmoja mzalishaji wa mali baada ya kuuza mazao yake na mfanyakazi baada ya kulipwa mshahara. Kwa hiyo tunagundua kwamba ili tuweze kupata vizuri ni lazima shamba inaanzia ndogo, inaanzia chini, ambapo pale mkulima au mfanyabiashara atapoenda kuuza yeye atapata kipato, na baada ya kupata kipato atalipa kodi. Baada ya kulipa kodi, hii hela ambayo itatumika na serikali kuweza kumlipa mfanyakazi wa serikali, na mfanyakazi wa serikali naye atalipa kodi, kwa hiyo itarudi pale pale kwenye serikali. Kwa hiyo tunagundua kwamba ni lazima tupate mapato ili kuweza kuendeleza au kuleta maendeleo katika nchi yetu. Shughuli za utalii kwa kiasi kubwa kipato hicho kinamfikia moja kwa moja mzalishaji mali baada ya kuuza mazao yake na mfanyakazi baada ya kulipa mshahara. Serikali hupata mapato kutokana na kutoza kodi zinazotokana na mauzo ya biashara na baadhi ya wafanyakazi. Mapato yanayotokana na shughuli za uzalishaji mali kwa mtu binafsi hutumika kwa matumizi mbalimbali, mfano kukidhi mahitaji makuu ya familia kama vile mavazi, malazi, makazi na chakula. Matumizi ya mapato ya serikali ni kutoa huduma muhimu za kijamii kama vile hospitali, maji, Maji safi na salama, elimu, umeme. Pia mapato haya hutumika kujenga miundombinu bora. Miundombinu hiyo ni kama vile barabara na kulipa mishahara ya wafanyakazi. Vile vile serikali hupata fedha za kigeni kutokana na mauzo ya bidhaa nje ya nchi na ujio wa watalii nchini mwetu kutokana na vivutio vya watalii, vivutio mbalimbali kama vile mbuga za wanyama, kuona na kupanda milima Meru na Kilimanjaro. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo hili zoezi utalifanya ili kugundua umejifunza nini kutokana na hii somo letu la leo, au umejifunza nini kutokana na hii mada yetu ya leo ya uzalishaji mali. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.